Tuz, vipi wadau family? Vipi? Wale hatujapatana hii mwaka. Happy New Year. So another day, another time for an update. It's week 20 leo, I guess. Yeah, so another visit to the clinic. Lakini leo, today is different. Today we are going to know the gender. We, nani ako excited kama mimi? So the day is today. Tujue gender kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisumbua sana, wanataka kusema tunataka kupatia baby Joe and Joy zawadi. We want to send some gifts, sijui nini nini nini. So tukasema I normally have this belief, sipendagi kusumbua watu sana, sipendagi, I like doing things my way at my own pace at my own time. Lakini kuna kitu moja niliambiwa na nyanya yangu that if people want to get involved in your activity, anything you are doing, usiwahi wazuia. You just let them do whatever they want to do, because at the end of the day we are one people, one family, and there are those people actually who take pride in and who feel good in helping other people, ama not even helping but being involved in other people. Yeah, so I think this conversation came up when my shosho asked me, "Utafanya harusi lini?" Nikamwambia, you know what, this is what I'm going to do. Ile watu wengi hapana, cause of 1 2 3, but akaniambia hapana, mtu afanyage vitu hivyo. Saa zingine there are those people who want to be involved, hata kama wanakuja kusherehekea na nyinyi. There are those people who want to bring gifts, who want to help. Even if you want to do things your own way, don't usifungia watu nje. And actually that's a very good lesson. Even if you want to be independent and do your own things, ni vizuri unafunguliaga watu mlango. You don't force them. Ile ati unafungua WhatsApp group and then unaandika baby shower hapo ama committee ya wedding, forcing people into things they're not comfortable. No, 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 you don't do that. It's just that you do your own thing, but then you open an opening for someone who wants to do something, so that they can feel welcomed and appreciated. So in that spirit, wale wamekuwa wakisumbua pale TikTok comments, Instagram, ati oh, tunataka kuleta zawadi, what can we do? Feel free. Si must, si lazima, but if it makes you feel nice, feel free. Yeah, so at the end of this video I'm going to be doing the gender reveal if Joe atakubali, so that ule anataka kununua zawadi, so you can know what you wanna buy. Feel free, si lazima. So namngoja Joy kama kawaida, yeye huchelewa kujitayarisha, namngoja yeye so that we can leave the house, head to the hospital. So today we are doing two things: getting to know the gender, another scan, a visit at the hospital, and then we go scouting for a good hospital. I have a few hospitals in mind. I'm gonna check them out and then we're gonna make a decision at the end of the day which hospital we really want to be at when the day comes. So those are the two things we are doing today. So as we wait for Joy ajitayarishe, nimeona kama kawaida mimi huwa sikosagi story, lazima niwaburudishe na story. And today's story is inspired by the thought that this kid manze ana grow, like the time was looking so far away, it's becoming a reality. So I was wondering, what kind of kid will this child be? Na wanasemaga if you have a kid, sometimes you see some characters in a child and you're like, yo, I did that, that is me, that was me 100%. And I was thinking about it, manze, kuna vitu naweza taka achukue zangu na kuna zingine siwezi taka achukue. Like being stubborn, manze, I am stubborn, and if you have been following my stories ambazo nimekuwa nikiweka hapo hivi, you can know why. Na wale waja watch bana hizo stories, una miss out bana pale, very interesting stories. Anyway, I'm super stubborn, and I remember this story that happened. Actually, it's the reason why I started having trust issues, especially with girls, because sistangu aliniweka into big trouble, and from that time I said, if I'm up to any no good, if I'm doing mischievous things, I'll be doing solo. I'll be flying solo, kwa sababu I involved my sister in something and it got me into trouble. So this is the story. Nimejoin form 1, first term, tumeshafunga shule nini nini, tumerudi mtaa.
Now, I used to go to a Lion Hill Primary School in Free Area, Nakuru Town, up to class 7, and then I transferred to an academy boarding school. So I'd missed most of my friends ambao niliacha huko hivi for 2 years, because class 7, class 8, and then now we are in form 1. So wakati nimefunga shule form 1, I wanted to link up with a few friends of mine, and then best yangu mmoja akaniambia, "You know what, hata tuko na msichana mmoja kipusa anaitwa Veronica Wangui." Now this is the thing, in my former primary school, udem alikuwaga, unajua wale mademu, unajuaga this one got a future, she's beautiful, she's smart, she's, yeah. And then kati ya madem yeye ndiye alikuwaga the smartest, even in term of mind alikuwa the sharpest. And then pande ya maboi, oh, mimi ndio nilikuwa nashikilia kama kawaida. Mamangu ni enjoy that, si ati nilikuwa msafi sana, ati it's because I was a light skin. That's why they used to confuse light skinness and cleanliness. That's why I used to get those awards. Anyway, so every time we would be paired up with something or to do something, ilikuwaga mimi na Veronica, mimi na Veronica. So ikaendelea hivyo for a while, and then unajua mind tu za watu hivi venye inakuwaga. Mnafika certain age, class 6, class 7 hapo hivi, adolescence hits you, and then you start realizing, oh okay, so kuna kitu inaitwa attraction, eh? So I'm attracted to this person. And then that's how we became, we were not a couple, but I used to kufia this chick. I had a crush on her, but sijui kama ni venye wasee walikuwa nashinda wakiinsist, but anyway. So from one second term, first term tumefunga, and then jamaa tells me, "You know what, Veronica atakuwa hapo," and I'm like, "Yo yo yo yo, mimi lazima nitoke." But then my mom is a bit strict, na place tunaenda kupatana ni mbali, I cannot find time to go any other day. So the only other time my mom alikuwa anatuacha tutoke kwa hao ama tuende shughuli zetu, it's on a Sunday. Na mimi sikuwaga, wakati ni join form 1 niliachaga na stories za church. If you have been following my videos, you know that. So na my mom alikuwa ananipush, enda church, you do what, you used to be a good kid, what happened? So nikasema, this is it, this is my chance. Nitaambia my mom that I want to go to church so that instead of going to church, I go to this place. But then najua my mom, kama nikisema nitaenda kanisa, lazima tuende sisi wote, my sister, my young brother. Sister yangu ndio the first born, and then I follows, and then my small bro. So nasema tuende sisi wote so that you can come back later on. So nikakaa chini nikafikiria how I'm going to execute this. I told my sister, "You know what, I want to go to this place, it's a bit far, and the only time I can go is on Sunday, so we are going to tell mom we are going to church, and then tukifika hapo tuchomoke." Na yeye akakubali kwa sababu yeye hata pia iko na form. Hata iko na form, alikuwa anataka kwenda place ingine, alikuwa na, I think na rafiki yake wame plan kwenda, I don't know, I think it was a party. She was in form 3, I think. It was a party somewhere huko hivi, boys involved, nini nini, drinking. Na my sister is a party animal those days, ai, alisumbua. Anyway, the problem is my younger brother. Yeye tu ni mdogo hapa hivi, sijui tutafanya aje. So tukafikiria, what can we do? Tutajua wewe, tutakupeleka place uchill and then twende zetu. Sawa, tukapanga, tukaambia my mom we are going to church on a Sunday. Tukaamka asubuhi, tukaoga nini. My mom is so happy, oh, Joe ameenda kanisa na ndivyo anasumbua. Oh, glory to Jesus. Hata hiyo siku najua, hata nisi jump ahead of the story. So tukatoka, instead of going to church, tukachukua gari from town, tukaenda place ingine inaitwa Lanet na huko hivi in Nakuru. Now my bro, the chick my sister was going to meet so that they can go to the party together had siblings na alikuwa anabaki home. So my small bro akapeleka huko hivi, tukamnunulia hizi vitu za watoto za kumbamba, juo nini, those things, tukamwacha huko na the other siblings. My sister na beste yake wakaenda, mimi nikashika njia nikienda hii place kumeet na my friends so that I can meet this chick na nijue venye anafanya. Yo, the plan was by, cause kanisa iko inaisha 3:30, by 2 2:33 latest tuko tumepatana, tuingie gari turudi home na tukae, and that was it. Kumbuka hizo time hatuna mobile phones. Mobile phones ni si kama watoto siku hizi wako na mobile phones. So we panga a place to meet, we go back home. Na mi nika keep time na tukienda nika have fun na mabesti zangu, tukaongea, and I think hapo ndio hiyo crush iliishiaga, kwa sababu you know sometimes you think you have a crush on someone and then after some time inaisha tu all of a sudden. Like you meet them, you interact with them, talk to them, nini nini. I think ni juu shule tulikuwa tunaogopana, ile hatuongei sana, but then now I got a chance to talk to her and tuka interact and I'm like, okay, so now that's imeisha. So anyway, ikafika 2 to 30, mi nikarudi pale kuchukua bro yangu. Ah, sister yangu hajafika. Nikakaa 3, ah, hajafika. 3:30 hajafika. Nikajua we, this is gonna be bad, this is gonna be. So anyway, mi nikaamua sister yangu nitaacha ripoti kwa kina huyo dem that sisi tume leave, we have left, and if my sister comes yeye atupate home, nitajua what I'll tell my mom. Haya, sawa, ikakuwa ni hivyo. Tukitoka mimi na brother yangu, you know wanasemaga siku ya nyani kufa miti yote huteleza, you know, ama there's a good one that I love, that the day you walk naked is the day that you meet your in-laws, you know. Of all times, of all days, that is the day that we meet with my mom's BFF. And then she's like, oh, hey, hi Joe, hi Harry, mkoaje, nini nini. Na tukamsalimia, but then tukajua hapa hivi itakuwa ni ngori. Mimi nilishikanisha nikajua itakuwa ni noma. Tukajaribu kuongea nini nini, twende hivi, you have lunch, nini nini, we talk. I can even call your mom. I'm like, whoa, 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 hold up, hold up, hold up. Don't call my mother. First of all, this is not the place you are supposed to be. We are miles away. And she's like, so mko mnafanya nini huku? Nikafikiria haraka haraka, because mauongo mimi niko nazo. Haraka haraka nikasema, oh, tulikuwa tumekuja church nini nini. Akasema, hey, huku kote mnakujaga church huku kote, because that place is far. Because we used to stay in a town, Nakuru town, and then tumeenda kama Lanet. It's an equivalent of assume unakaa CBD, Nairobi CBD, and then kwenye mmeenda ni Utawala. That's how far it is. So and like, oh, mnakuja huku kote, ni huku kote nini nini nini. So amtaka hapana, ni late kidogo, church imeisha, tutataka kukimbia before magari ziishe nini nini. And she's like, oh, okay, sawa sawa. And then namsalimia mom, sawa. Tukasema ni sawa. But at the back of my mind something is telling me, it's gonna be okay, it's not gonna be okay, it's not gonna be okay, it's not gonna be okay. But I don't know why niko ninastuka. Anyway, sijui kani juu sister yangu amekaa sana ama nini. Anyway, we get home just in time. Now, this is the thing. My mom juu ya kufurahia sana tumeenda church, amepika chapo na kuku na nini, so tutoke nini. And she's like, you know when you think your child, especially the firstborn son, and ni kama anaenda kupotea, and then sasa ameanza kurudi kusaidia vitu za Mungu, you gotta be happy. So amefanya hivyo to encourage me, niko nikienda church more often, to show me that she's proud of me nini na hizo vitu zote. So I get home na nikakula vizuri. So my mom is engaging me in a conversation. She's like, oh, how was church? I was like, oh, superb, superb. How was it? Mlifunzwa nini? Now this is the thing. When nilikuwa nimeacha stories za church, I used to read Bible so that I could argue with Christians, and as well I used to study as well Quran so that I could argue with guys. Ni hizo tu vitu tu zinasumbuaga tu mse. You just study tu. Mi nikaanza kumwambia, oh, you were taught about patience, and I'm quoting their verses, you know what, I'm preaching to her. I'm like, yeah, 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 you know, you remember Abraham, sijui he was promised what, he had to wait for the longest time before he could get a kid. He never complained. You know, Job, and in the book of Job, this happened. He was very patient. Patience is one of the greatest virtues. Oh, my mom is happy. My mom is happy bana. Tumesoma kitu. So nikasema, akaniuliza, na next Sunday mtaenda? Tutaenda. Na story ikaisha. Saa hizo nimebribe my bro, nimemwambia, "Shh, if you say anything, we'll never go with you anywhere."
Na my bro alikuwa amenitambua, alikuwa amejua mimi ni msoma form na nitamjenga. Na nimempatia pesa, nimemfanya nini, nimempromise so many things like a politician. You know the way politicians promise us wakati wa election that I'm gonna do this, gonna do this, and then tunakuchagua and then unatugeuka. That's what I've promised my bro, that this is what I'm gonna do for you, we'll be going to places. Unakumbuka hata nikupeleka ukacheza video games, next Sunday tutaenda nini, just don't say anything. Ah, my mama na and then akatuliza, and where is your sister? Nikamwambia alipata na beste yake, wakasema acha waende hivi kidogo watarudi. Alisema atarudi saa ngapi? Ah, by 11 p.m., but no, by 5 p.m., 5 5:30 latest. Oh, hivyo ndio alisema. Oh, okay, haina shida. Ah, okay, sawa, ni sawa. And my mom was cool with it. Mimi nimesema 5:30, 5, 6, knowing that my sister hata akikaa sana, akichelewa sana, by 6 atakuwa nyumbani. 6 ikafika. My mama akaniuliza, na sister yako alienda wapi? Nini nini nini? Ah, nini? Mimi na repeat the same, pengine I'm making excuse, pengine walienda amesahau nini nini and they can't call. Na ni rafiki gani huyu? Ninamjua kweli? Ah, mimi hata mimi sijai muona, because I don't want the mother to be called because atasema sisi wote tuliko huko. So I'm like, I'm hoping by 6:30 hii nyang'au itakuwa imerudi nyumbani. Ah, 6:30. Ay, my mom starts getting concerned. Of course utakuwa concerned if your daughter is out na ni usiku. Na hajasema kwenye yako. Ai, sasa mi nafikiria, mi najua ni party, na kwa party kuna kuwaga na booze na vitu zingine and they are boys. Na msichana wa form 3 anakuwaga mjinga. Afikiriagi kitu ingine, afikiriagi future ama nini, anafikiria tu hapo hapo. So I'm like, ai, huyu dem atanieka kwa ngori. So mi hata mi nimeanza kupanic. Juu sasa nimeanza kuona mood ya madhi imeanza kuchange. Hata nikaa ameanza kuregret kutupikia chapo na kuku. We, 7 ikafika, my mama akaanza kuchange, akaniambia, we, ebu rudi huko kwenye mliachana, you bring your sister. I'm like, okay, mi najua ni mbali sana, siwezi enda. So nikapiga malapa hapo hivi nini nini nini. Ah, nikarudi nikajifanya nikaa nimefika huko, nikasema sijamuona. 7:30, 8, 8:30, my mom is agitated, amekasirika nini. We, you remember that woman tulipatana na yeye? Sijui ni shetani mgani alimwambia, you know what, call this BFF wako wa kitambo, umjulie hali. And they call and they are talking, wanacheka huko nini nini. And then shetani akamwambia, hebu mwambie kwanza ulipatana na watoto wake huko hivi. Oh, now the woman calls my mom and asks, ulipata salamu? Salamu kutoka kwa nani? Si kwa from Joe na Harry. We met at this place na walikuwa huko hivi nini nini. Sikujua mnakuja kanisa huku. Oh, my goodness. Yo, mama akasema, hata tunakujaga huko, lakini leo ni venye siku nasikia vizuri sikukuja, but wao wanakujaga. Oh, ni hivyo. Na my mama kazima simu. Oh, my mom akatokezea. You guys, if you know African moms, you unajuaga wakati amekasirika. She's like, patience, patience, sijui John what what what, ananikotia mabevu basi nimwambia, wewe utajua wewe. Kwanza bro yangu akaambia bwende ukalale. Hata wewe unanidanganya. By the way, my small bro is my mom's favorite because yeye ndio last born na actually anakuwaga very favored sana sana sana. My mom was disappointed. Alisema, aki hata wewe ulinidanganya. So my bro is looking at me, I'm like, cool. Let me do the talking. Na macho tu, let me do the talking. So I'm still maintaining my nonsense of a story that even ndio kulienda. Oh, my mama inaitwaje, kupasua mbarika. Akaniambia, you know what, I know where you were, this is where you went. Nimetoka kwa simu na this lady, mlipatana na yeye na ameniambia kila kitu. Hebu wewe niambie where your sister is. Oh, ho, ho, ho. Sikakuwa ni vita, nikajua hapa nitauliwa. At this time it's 9, 9:30. My mama aliniambia, hebu toka before nikuue. I never come to this house without your sister. Yo, so mi nikatoka nje, nikatoka nje ya gate, gate ikafungwa, mlango ikafungwa na nikalala. The only food I have in my stomach ni ile chapati kuku, kwa sababu kulikuwa na tension, I never got to eat. So mi nimezunguka huko, nimezunguka hoping hii nyang'au itatokezea. This is the thing I didn't know, that my sister walienda wakapati nini nini, I think alilewa and she can't come home akiwa amelewa. So akadecide, you know what, I'm going to sleep kwa kina huyu dem hadi kesho na msoba, then I'm gonna come home. That's the story ambayo mimi sijui na hakuna mtu amesema, kwa sababu I think wazazi, I think this chick parents walikuwaga, the dad was a police and the mom sijui alikuwa anafanya nini, na they used to travel a lot. Oi, oi, oi. I think that time hawako wako, that's why waliamua kufanya hivyo. So mi nimwambia nisirudi bila sister yangu. Nikarudi nikabisha gate 10:30. My mama akakuja, "Where is your sister?" Nikamwambia sijui. Ile kofi ilinirarua sijui you guys, sijui kama ushaitandikwa kofi unarudi back to factory reset. Yo, yani unaona tunasemaga marudurudu black. Yo, nikaambiwa, "Don't you young man, do not test me. Sijakupiga na nitakupiga, nitakumaliza. Yo, I want my daughter back. Si wewe ndio orchestrator hii kitu? I want my daughter back." This time nimeanza kukasirika bana, nimeanza kukasirikia sister yangu, chuki imeanza kunini. You guys, I slept outside the gate. I kid you not, I slept outside the gate na jacket na I had a jacket on an empty stomach. Nilikuwa najaribu kulala, nagongwa na kabaridi, naamka, ama naenda kulala nasikia kelele, dogi imewika, na so nikajua hapo hivi, hey, yo, you guys, I'm gonna die. So nikatafuta place, nikajiingiza place hapo hivi, nikajikunja, but you cannot sleep. I don't know how these people do it in the streets, but you cannot sleep in the cold. I was just praying to God, "God, don't make it rain, don't make it rain, isikusinyeshe tu." Yo, nililala hadi 2 3 a.m., 2 a.m. I think 2 a.m. kabaridi kamenichapa, so mimi nimekaa hapo hivi nikaanza kufikiria. You know when you are alone, you're just thinking and thinking. Ile chuki niko nayo my sister, nikajua huyu dem nikimshika, hata kama ni my elder sister, ni mkubwa kunishinda, nitamvunja. Yo, so ikafika 3 a.m. nikasikia geti imefunguliwa kakaka. Mama akakutokea nje, akakuja akaona vile nimejikunja. I think hapo hivi hasira ilikuwa imeshuka, nikaa amefikiria hata yeye amekula stress, amefikiria story imeisha, ameamua, "You know what, I've lost one daughter, let me not lose a son." Akaniambia, "Wewe kasia hii, ingia ingia kwa nyumba, enda ukalale." Nikaenda nikalala. The next day my sister kanijikujisha hapo hivi, oh, you know, playing holier than thou. Nilimwambia, "Lakini wewe, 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 you woman, this is the first and the last time I'm ever going to do anything with you. Mimi ni wa mamishoni, wewe fanya vitu zako. I'm never going to defend you. Hata uniambie nifanye nini, hakuna. Mimi na wewe, we are done, we are done." From that day hadi wa leo tunachekaga hiyo story, by the way, lakini kutoka hiyo siku hadi wa leo I do my thing solo. Lesson learned. Lesson learned. That's why hata wakati nilikuwa nafanyaga biashara ya machapati chuo, no one ever knew. They came to know last. Yo, that hapo ndo ni develop trust issue, especially with females, and from that time sifanyagi kitu na wasee. I do it on my own. Wakati ishamalizika ndio sana naambia wasee, "Ah, you know that thing I was doing, that's like, lesson learned." Anyway, wacha sasa, I think Joy amemaliza kujitayarisha. Let's go now and to the hospital. We, sawa sawa. Good morning, babes. What are you having? You're having breakfast? Sasa uko ready kwenda? Alright, sawa sawa. There is Joy. Ameamka, amejitayarisha. Very nice lady, very nice lady, very beautiful. Katumbo ni yako. Sawa sawa, maliza kukula breakfast and then we go. Sawa. Picture perfect, you don't need no filters.
Unaishi wapi? Ukasema huna makao, unatafuta nyumba. Nikakwambia, how about you become my neighbor? Ah, nikakutafutia kanyumba hapo penye nilicheza kama mimi. Hey, hapo hapo nilichora, nikaa hivi chini nikasema huyu dem lazima akae penye ninamuona, ninamuobserve, nijue anafanya nini na anafanya na nani. Nikakutafutia nyumba penye naishi, si ndio? Yo! Ah! Ah! I'm patting myself on the shoulder. Well done, well done, Joe. Well done, Joe. Ulicheza kama wewe. What a gone. Things are good. Vipi? Good evening again. Here we are. Tumerudi nyumbani, tumechoka. Ndio mamake. She is out. Leo tumeshinda tukizunguka. So a quick update. Yeah, so we went, checked out the hospital, few hospitals by the way, and I think we are happy with the one ambayo ilitubamba sana. I think the Coptic one. Coptic one is good, but a few things about it. They couldn't let us see the suites, the private wing suites. Reason being ni corona time. So they showed us a video of everything, took us a virtual tour, and yeah, we loved it, we liked it. I think that's what we're gonna go with when the time comes. Another thing is, yeah, that will depend if you get the rooms, because rooms are given, you can't book early. We asked if you could book early, but tukaambiwa no, so you have to wait until that time comes. You show up and rooms will be given depending on availability. What else? What other information did you get? I think that's it, and we are given the rates and everything. It's a very nice one. You can go check it out on their website. Yeah, after that we went for the scanning. Everything is fine, lakini jamaa ameficha bana, jamaa ameficha, amekaa pale kama boss, miguu juu across, doing the Wakanda sign. Yeah, so we couldn't see. Tulijaribu na daktari bana, we couldn't see the gender. A bit disappointing, but it happens. So nime give up na hiyo story ya gender reveal. I think you guys will have to wait until sasa mtoto azaliwe, and then now when we are revealing the baby at some point huko in the future, you might also get to know. Yeah, so next visit in 4 weeks. Yeah, but yeah, hii maneno ya gender sasa nimeacha kupush, tungoja tu. So the only other issue we are having at the moment ni Joy and I can't decide on the name. Tumejaribu kutafuta jina, tumeshindwa. So if you think of a cool name, preferably yenye imeanza na J, let us know kwa comment. Yeah. And then the best one wins. Tutamname hiyo. We only have one name. Tumetafuta ingine tumekosa. Yeah, a meaningful name starting with J. And tell us the name and the meaning. So I think that's it. That's the update. I bring you up to speed. Mamake bado amelala. Yeah. So sidhani kaa kuna ingine. Thank you for watching, and go check out the other stories that I've been putting there. Very interesting stories I've been bringing up. Different story I'll be posting. Yeah, and until 4 weeks time, in 4 weeks time, see you again for another update. Cheers.
Stay safe, stay blessed, sanitize, wear your mask na mpendane, au sio?